Mtazamaji wa USS Sport, baada ya zile tambo nyingi sana siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 9 2022, mnamo mishale ya saa 10 hivi pira elimu lilipigwa katika viwanja vya Estadio de Usagara ikihusisha mahasimu wakubwa katika kabumbu la hapa Tanga katika shule za sekondari, yani Advanced Team na O Level Team. Mechi ilikuwa kukatana na shoka, yani nyasi kuumia, yani nako kwa nako mpaka dakika ya 90. Tunaona ya kwamba milango ilikuwa ni migumu sana, 2-2.
Kwani dhambi? Niambie.
Baada ya mechi tukapata nafasi ya kuongea na captain wa timu ya A Level kupata mawili matatu kutokana na mechi ya hii siku ya leo.
Ukiangalia toka mwanzo wa mchezo hadi mwisho, yani watu upande wote, pande zote mbili zimeweza kuonekana kufanyaje, kufanya vizuri, yani wote wamekaba, wamefanya vizuri, wameonyesha, kila mtu ameonyesha alichonacho katika miguu yake. Unaona mpira ulivyo, unavyojua ni kama mpira ni challenge. Kwa mechi ilikuwa nzuri kivyote vyote.
Mechi ilikuwa nzuri, ni tumeona mmeposesi sana, mmeposesi, lakini katika penati mmeruzi. Ni tatizo lilikuwa wapi sana? Wapo wachezaji wako wengi waliopoteza mikwaju ya penati, tatizo ni nini haswa?
Kama unavyojua katika mpira siku zote, hasa inapofikia kwamba hatua 12 za penati, hakuna aliye na uwezo nini, hakuna aliye na ufundi katika penati. Makosa yametokea madogo madogo, tumeweza kufunga.
Pia tulipata nafasi ya kuongea na captain wa O Level akituelezea jinsi gani walipata ushindi na jinsi gani walijiandaa kwa ajili ya kushinda mechi ya leo.
Ipi haswa?
Siri ya mafanikio ni yani jinsi tulivyojiandaa kisaikolojia, kwa sababu kiukweli tumecheza mara nyingi lakini hatukuweza kupata matokeo. Matokeo tunapata ni draw ama wao kushinda, draw ama wao kushinda. Na hata leo ulivyoona tumeingia kipindi cha kwanza, wao walianza kwanza kutuwin, wakatufunga, then tukatulia, tukaja tukasawazisha, tukaongeza, tukaja kukomboa dakika za mwisho. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kisaikolojia zaidi kuliko uwanjani.
Hizo ni penati ambazo ziliamua nani achukue ushindi na nani aondoke kapa katika mechi ya siku ya leo. Mimi ni mtangazaji wako Baraka Amon Mpenja niliyokuletea matangazo haya katika hali ya HD. Usisahau kusubscribe na kucomment katika YouTube channel yetu. Pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification.